Jamani, viongozi wa serikali, tunawaomba mnapokuwa mnafanya maamuzi muwashirikishe, mkae nao chini. Lile ni kundi wanatafuta riziki sana watu wengine. Viongozi wangu, pamoja na mambo mengine, mwenyekiti wa halmashauri, basi leo ndo mwakilishi wa serikali hapa unaitoka ndani ya chama chetu. Sisi kama vijana tunakuomba uende ukakae na madereva wa bajaji, wana changamoto ambazo ninyi kama halmashauri mna uwezo wa kuzitatua. Na kwa kweli katika hili kama vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe tutalifuatilia kwa nguvu zote. Sauti ya hao vijana ni sisi. Sisi ndio tuko karibu na ninyi, hakuna mtu mwingine. Watanzania wenzangu, changamoto za Watanzania zitatatuliwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali tulionayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Serikali ya awamu ya sita kwa kupitia halmashauri imeweza kutoa mkopo kwa vijana zaidi ya shilingi bilioni 3. Mikopo hii imeenda kwa watu wa bajaji, hata ofisini kwao pia wametuambia kwamba wamepokea mikopo ya bajaji. Halmashauri hongera kwa hili. Lakini tumeonana na wenzetu wa bodaboda wamepatiwa mkopo wa pikipiki 256. Na mwenyekiti wa halmashauri, tunatambua kuna vikundi vimeomba pikipiki, vimekidhi vigezo. Vile vikundi tumejaribu kuvipitia, vinahitaji pikipiki zisizopungua 70. Mwenyekiti wa halmashauri, kwa niaba ya vijana wenzangu wa mkoa wa Songwe tunakuagiza, maana wewe ndio uko jirani na sisi, tunakuagiza vijana hao wapatiwe pikipiki kwa wakati, na tunatarajia wiki ijayo pikipiki hizo zitakuwa zimetoka. Tarehe 23, tarehe 23, oye! Halmashauri oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, ili tutalifuatilia tarehe 23. Jamani, take note. Tarehe 23 mimi nitakuwa Tunduma kuhakikisha vijana wenzetu wanapatiwa pikipiki 70. CCM bomba si bomba? Haya ndio mambo ya CCM. Unaenda kupeleka changamoto sehemu hata utatuzi wake haupo jamani.